Jeshi la Polisi sisi kwanza tunaendelea na uchunguzi, ndio maana sijaliweka hapa. Tunaendelea na uchunguzi ili kubaini hicho kinachodaiwa kwamba mhusika alitekwa. Kwanza ukiziangalia klipu zile, baba anasema mtoto amepigwa sana, ndio maana ameenda kukusanya kofia, anasema kulikuwa na tafrani. Lakini mtoto aliposimama anasema yeye ni mzima wa afya, hajapigwa, hajateswa. Lakini ukienda zaidi anatoa ushirikiano na watekaji wamshushe wapi? Wamshushe karibu na nyumbani. Kwa hiyo ni watu marafiki, watu wanaoongea lugha moja. Kwa hiyo mashaka ni makubwa, na ndio maana sikutaka kuisemea. Nimelazimika tu kukupa vionjo kwamba tunaendelea na upelelezi. Mtu aliyekuteka hawezi kuchaguliwa mahali pa kushusha, lakini pia mtekaji hawezi kuwa rafiki kupeleka karibu na nyumbani. Mtakumbuka ile iliyopita pia kuna mtu amepelekwa Kenya karibu na nyumbani kwa shangazi yake, ni mtu aliyetekwa huyo. Kwa hiyo kuna mashaka makubwa juu ya hili. Nafikiri wakati fulani watu wanataka ujiko, lakini kama kweli ametekwa, si tunaendelea na upelelezi, tutabaini. Lakini hizo ni kasoro ambazo zinatia shaka kwa kila anayesikiliza. Nilitaka tu nikujibu kwa ufupi.